Mara ngapi ulikuwa sababu ya talaka? Talaka ngapi zimekuwa sababu ya mama na baba, watu wawili hawana kosa lolote, baba kamkataa huyu, mama kamkataa huyu, kwisha kazi. Tena nyumba zingine ndugu za Kiislamu wala hawajali, wanawaachisha mtu na mke wake wakiwa na mtoto bado ananyonya. Malaika wa Mwenyezi Mungu huyu ana dhambi gani wa kuachwa bila baba bila mama? Ana dhambi gani? Ana dhambi gani ndugu zangu Waislamu? Na wengine ndugu zangu Waislamu ambao mimi nawaita ashbahu rijal, sio rijal, wanafanana tu na wanaume lakini sio madume ya sawa sawa. Vipi? Yupo tayari kusikia. Na nauliza ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya kiumbe, unatanguliza taa gani? Ya Mwenyezi Mungu, eh? Ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Ikiwa kuna taa ya mtume na taa ya mtu wa kawaida, unatanguliza taa gani? Ya mtume. Sasa wakati yule mama anampa maneno mtoto wake wa kiume, mwache fulani, mwache fulani, amekuja hapa akaniamkia akiwa ananionea kinyaa, mwache, hana adabu wala heshima huyu mke, sidhani kama una kheri naye. Na yeye ndio aliyemchagulia, Yeye ndio kamchagulia mpaka amemuoza. Sasa leo hana faida wala hana maana, muache. Sasa huyu anakuja kusikia nini? Anaacha amri za Allah pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe kama ndani ya taa hiyo kuna kumuasi muumba jalla jalalu. Hakuna taa. Wewe unampenda mke wako, lakini wengine bwana, nitafanya nini tena? Ndio utafanya nini shekhe? Imekuwa nitafanya nini? Sasa sijui nifanye nini, manake kuna mama na kuna wewe. Sasa nitamwacha mama, wewe utanisame. Anamwacha mke wake. Nini? Amridhishe mama, kamghadhabisha Allah. Mbona ndugu zangu Waislamu, very simple, mambo yanakwenda hivi bila watu kujua. Wao wanafikiri kwamba wanafanya dhambi ndogo kabisa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Nafikiri kwamba mambo ni mepesi. Wewe huoni wewe mama unayemwachisha mtoto wako mke wake, au kumwachisha, au wale madada wale. Kuna baadhi ya kina mama wake ni madada katika madada wa kaka au madada wa mke, wanamjaza maneno huyu kaka juu ya mke wake, au wanamjaza maneno huyu mke juu ya mume wake. Tumemuona katika nadi saifi, tumemuona sijui nadi sijui sahihi, si tumemuona huku afu jana sijui hivi, anamuona kabisa amepokea message ya I love you. Wewe bado unastahimili kwa nayo mpaka maskini anaacha. Kwa kuna baadhi ya kina dada vile vile wanachangia katika mushkila huu. Tunaona uzito ndugu zangu Waislamu, mama za wenzetu kuja katika majumba yetu, baba wa mwenzangu kuja nyumbani, wana uzito. Inafika hadi wengine kuwaonea mama za wenzao vinyaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio mama yake. Unakubali wewe mama yako awe pahala pa huyu mama unayemfanya hivyo? Hakuna anayekubali, eh? Hakuna anayekubali ndugu zangu Waislamu. Sasa unaona wengine wakija kabisa mama za wenzao wakija katika nyumba zao, huenda tamuona kwa sura saa zote amekunja uso, sijui akimwamkia akimwambia asalamu alaykum, mdomo mtu haufunguki shekhe. Salamu alaykum, mdomo haufunguki shekhe, utafikia piga super glue, haufunguki mdomo. Kwa nini? Mama wa mwenzangu. Akija mama wa mwenzake atamlazimisha mke, lazima umfanyie hivi na umkande miguu na umfanyie hivi na umfanyie hivi na uwe na umchekee na sijui umpikie mseto, anapenda zaidi mseto mama. Yote haya lazima anakuwa kuna marsumu yatolewa mle ndani, kwa sababu mama wa mwenzake sio mama yake sio mama mwenzake. Kwa hiyo wanakuja wengine kuwafanya vibaya, na ninasema ndugu za Waislamu, daima wa abada, asiyekuwa na kheri na wazazi wake wawili hatokuwa na kheri na mke wake wala na watoto wake. Na haya ndiyo yanaonekana watu wengi sana ambao wanawafanya vibaya wake wa mama zao ni wabaya, ni waume wabaya, tena wabaya ile mbovu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo sisi tunataka nini katika muhadhara huu ndugu zangu Waislamu? Ni kwamba wewe unaishi na mwenzako, kumbuka fadhila za mama wa mwenzako, baba wa mwenzako, akiwa ni mume au ni mke. Wewe kumbuka huyu mama huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusisha kwa aya zinamhusu mama peke yake katika Qur'ani. Sallallahu ala Muhammad. Anasema wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalathu ummu, aliyebeba mimba yake ni nani? Mama. Wahnan ala wahnin, udhaifu juu ya udhaifu au maradhi baada ya maradhi. Miezi 9, huenda huyu mimba ya mke wako ilimsumbua mama yake miezi 9, mama hakujua usiku na mchana ni nini, sababu yote ilikuwa ni mchana kwake halali hadi kamzaa. Huyu huyu leo unamtaka amhini mama yake. Lazima tujue ndugu zangu Waislamu, kama vile wewe unatafuta ridha ya mama yako ili uende peponi, na mwenzako unaishi naye ana haja kubwa ya ridha ya mama yake ili naye aende peponi. Wewe unajua aljanna tahta aqdam al-ummahati, na mwenzako anajua aljanna tahta aqdam al-ummahati, pepo ipo chini ya nyayo za kina mama, na yeye anajua vile vile. Sisi wote ni Waislamu, hadithi ni zile zile. Sasa kama vile wewe unamkubalia mwenzako amkate, wallahi ndugu zangu Waislamu, wallahi kuna baadhi ya watu wanaume wamesha wakataza wake zao kwenda kwa mama zao, leo miezi au miaka wengine. Kaja mmoja kunishtakia ndugu zangu Waislamu, anasema tallahi wallahi, leo na miaka sijaenda nyumbani, nimetoroka kuja katika mhadhara wako shekhe, nimekatazwa. Na yeye daiman yatolewa amri moja, amri moja kwenda kwao. Sasa wewe unauma upande mmoja, upande wako unapuliza shekhe, mbona unafanya madhambi makubwa kabisa. Huyu ametoka kwao akiwa na heshima na taadhima aliyopata kwa mama yake na baba yake. Leo wewe umekuja, ametoka katika 10 star, maisha ya 5 star, 7 star, unakuja kumpa wewe minus 0 star, maisha ya maisha gani ya ndugu zangu Waislamu? Ni haki hiyo? Ni haki ndugu zangu Waislamu? Hebu jiweke pahala pake, wewe ungekuwa ndio mke na yeye ni mme, akukataze kwenda kwa mama yake. Inafika baadhi ya wakwe ndugu zangu Waislamu kuambia watoto wao wameshakosana wao kwa mama wamekosana. Sasa naambia mtoto wake ikiwa ni mwanaume au mwanamke, ukienda kwa mama yule basi hiyo ndiyo nini? Ndiyo radhi yako, na kukatia radhi. Maisha gani ya ndugu zangu Waislamu? Tuna mushkila mkubwa sisi, mushkila mama mkwe na baba mkwe. Unataka matibabu. Ameijiwa mtu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi, Mtume kaijiwa na mtu sallallahu alaihi wasallam, amekuja kumuomba idhini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahame naye toka Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo pale anamsikia, anasema nimekuja kuhama na wewe twende Madina ya Rasulullah, nataka nihame na wewe, lakini nimemwacha mama na baba wanalia nyumbani, wananililia kwamba mimi nawahama nawaacha. Mtume alimwambia bwana, acha kwa majirani zake, watawanyamazisha, watawapoza nini, twende twende, hamna kitu kizuri kama jihadi. Alimwambia hivyo? Hapana, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia irja ilayhima kama abkaitahuma adhikhuma kama abkaitahuma, rudi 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 fulani, rudi kwa mama, rudi kwa baba, tena nenda huko kama ulivyowaliza, nenda kawachekeshe. Sasa amekuja mtu kumwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Idhini aende naye wapi? Jihadi fi sabilillah. Jihadi, anataka afe shahidi, na anayekufa shahidi fi sabilillah anakwenda wapi? Anaona yeye kwamba hii ni shortcut, ni uwawe niingie wapi? Peponi. Anaona ni shortcut, ni kifa fi sabilillah tayari nimeukata shekhe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuamrisha irja, rudi kamfanyie wema mama yako. Fa amarahu an yarja liyabarra umma, kamwamrisha rudi, nenda kamfanyie wema mama yako. Huyu mtu amekaa anamng'ang'ania nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jihadi bwana, shahada peponi, nataka kuona nyie ya Rasulullah. Mtume akamwambia nini? Wewe unafikiri pepo au unaitafuta pepo wapi wewe? Na pepo umeiacha huko ulikotoka. Akasema waihak, ole wako, irja ilaiha falzam rijlaha fathamma aljanna, rudi kwake wewe, Kalazimu miguu yake pale, ndio ipo pepo pale. Unakwenda kuitafuta wapi pepo? Na ipo chini ya nyayo ya mama. Sasa wewe, kwa nini nazungumzia hadithi hizi ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu wewe ambaye unamkataza mke wako au mume wako, unamchukisha mama yake au unamchukisha baba yake.